Mechi zote zilizofuatana kwa sasa zina viashiria vyote kwamba kombe la ABC Simba anachukua tena.
Kesho dakika ya 16, yani Simba amewaliza. Kwa hiyo habari ya kuhusiana na mechi ya kesho, hata Simba wanajua kwamba wanakufa asubuhi sana. Tuliwaamini kwamba wakatuwakilishe kule kwenye kombe la Afrika, wanaenda kucheza Simba. Sasa hicho kitu kimetuuma sana sana sana.
Sisi kama Yanga tunashukuru kikosi chetu kiko vizuri, kama mwalimu alivyosema kwamba Mungu ni mwema, majeruhi hamna. Tunaweza kusema majeruhi ni mmoja tu, Jacoba. Lakini kwa upande wa mchezo wa kesho, na imani kabisa kwamba Yanga kesho anabuka na ushindi. Kwanza tukiangalia tu kikosi kizima, tukirudi pale nyuma, tukija katikati, tukija kule mbele, kama kawaida wana Yanga tujiandae kushangilia staili yetu ya Mayele ya pa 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 pa. Yaani hiyo ni mwendelezo, na kesho mtu anakula mbili kavu na tayari yule.
Tunasema kwamba hii ligi ambayo iko chini ya udhamini wa NBC kwa upande wetu sisi kwanza tunasema ina faida sana na sisi. Na ni kutoa tu wasiwasi kwamba msimu huu wa NBC sisi tumeanza vizuri sana chini ya udhamini wa mdhamini wetu GSM. Na hatuna mashaka kwa sababu GSM mpaka saizi hela ipo, anatia mzigo. Yaani mpaka saizi wachezaji wana shamra shamra bashasha, yani wana ile kwamba sasa tunakwenda kushinda, hatuna mbwembwe kama mnavyoelewa. GSM imejipanga, imetuletea kocha ambaye ni Nasri Nabi wa professional, yuko vizuri, lakini pia tumefanya usajili wa kutosha. Yaani tukizungumzia usajili sasa hizi tunafurahi, yani sasa hivi tunakwenda kuwajaza kama kawaida, na tumeshaandaa nyimbo kabisa ya Mayele tayari kwa nani Olomide kaishafanya yake kule Zanzibar, mpaka madufu sasa hizi tunapiga Mayele. Ni mwendo wa pa pa pa.
Kuelekea mechi ya kesho ya dabi ya Kariakoo, Simba wamejipanga vizuri. Simba wana timu nzuri kuliko Yanga. Simba wameenea kila idara. Mwanzoni wakati tunacheza ngao ya jamii timu ilikuwa bado haijaimarika, lakini sasa hivi timu imeimarika vizuri. Kama ulivyoona timu imequalify katika michuano ya kimataifa na ndio inaendelea kupeperusha bendera ya nchi. Kwa hiyo Simba huwezi ukafananisha na timu ambazo timu ndogo ndogo, mimi napenda kuita timu ndogo ndogo, timu ambazo zinashiriki ligi. Simba ipo katika level nyingine.